Hello guys, tuko hapa na wageni wawili. Last time mliona kulikuwa na shida kiasi, but we tried kusolve. Unfortunately bibi alienda, bibi ya Alex hapa. But leo wameniita wewe wenyewe wakaniambia kuna something wako ready kuniambia. Well, sasa sijui wameamua kuwa pamoja ama vipi. Sasa tunataka kusikiza part yao tujue vile kunaenda. Alex, uko aje? Naona kuna furaha.
Yeah.
Kwani umeamua kuoa huyu ni?
Azizi, haiwezi. Riggy G alisema today I'm a happy man. Ah, mimi leo ni happy man.
Sasa wewe
Yeah, man.
Sasa si tu jaribu kushare na sisi hiyo happiness yako tu pia sisi tufurahie.
Also, so mimi kama happy man and the freedom imekuja. Ile freedom iko is that actually tulipita VCT. Yeah, the last time nakumbuka, like personally mi sikuwa ienda cause hiyo inajibra kwendanga pale hivyo unatoanga so unaonanga okay, kuna anasemanga heri ukuwe mgonjwa.
Ulikuwa na wasiwasi?
Okay, unaweza kuwa na hiyo ugonjwa for 12 months lakini isiwahi ku affect. Lakini ukipimwa tu Friday on Sato uko bed. Hauwezi amka, unakohoa kama tingatinga. So unajua unaangalianga acha tu ukufe nayo kama nini. But so luckily after alinipea some hopes, nilienda kapimwa and sina hiyo kitu, man.
Hauna hiyo kitu. How? Na yeye chat zenyewe zilikuwa ama mnatu prank nyinyi watu.
Ah, no, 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 no.
Chat zenyewe zilikuwa zina show kwamba ulikuwa nayo mama huyu Sylvia amekwambia sijui ako na Sylvia kwanza mama.
Ni poa.
Uko fiti.
Niko poa.
Naona huyu ndio amekuwa bwana saa hizi ama.
Hiyo story achana hapo.
Hmm?
Niachane hiyo story. Hivyo ni story ni different.
Oh, usirudi reverse, bro.
Sasa hebu niambieni mbona mmenipigia simu?
Ah, usirudi reverse. As I've said before, today I'm a happy man and mi chenye nikuambie nataka to meet leo, like hakuna vile ninga approach mama na huyu alafu ni wa mix kwa keja moja au siwezi kaa kwa bed moja, yani kwa kiti moja obvious.
Kweli.
Bila wewe kuwa hapo mazee huwezi. So nikaona nikucall alafu uite mama akuja hapa mi nimwambie mazee.
Mama, okay, vile hata vile mliingia tu hivi mliambia nilimuita, nilishamcall. Hata nyinyi mliona nilishamcall akasema na kama. Though hajui kama mko hapa. So hatujui, sijui mimi ndo nitawekewa lawama.
Kwani wewe ulikuwa unataka ajue tuko hapa?
Si unajua so mimi nimemcall.
Hawezi kuja.
By the way, guys, nimemcall na sijui amefika wapi unless sasa nikimcall tena nitujue ako wapi. So hiyo
Acha kusema umemcall, sema nimecall bibi ya Alex.
Bibi Alex.
Acha kusema umemcall.
Kwa hivyo bado ni bibi yako. So napenda hivyo.
Bana, man.
Kwa hivyo acha tu confirm tena kama hiyo something mnataka kusema, mnataka kuniambia mimi au mnataka kuambia bibi?
So
Bibi.
like just everyone.
Oh, bibi. Hata wewe pia unasema bibi.
Yeah.
Just everyone.
Kwa hivyo wewe inaonekana ni kitu poa.
Ilibidi tu.
Ni bibi.
Ilibidi, imebidi.
Sawa.
Lakini mazee imenicost mazee.
No cost. So guys, wacha tujaribu mcall tena tusikie ako wapi. Tusikie amefika wapi.
Na nabaki umesave na emoji.
Ah, we. Tusianze kuingiliana hii mambo na emoji. Mimi sijasave mtu na emoji.
Mazee.
Hii wewe unataka kuanza kuniingilia.
Unaenda kaburini hadi wewe.
Guy, hello. Hello. Sasa.
Poa.
Ya umefika wapi?
Nimefika hapa kwenu kwa geti lakini geti imefungwa.
Oh, gate imefungwa.
Yeah,
Sasa acha nishuke nikufungulie basi.
sawa.
Haya. Usiongee, amekata.
Mnipee marashi, mnipee marashi. Mnipee spray bana, mnipee spray bana.
Marashi ya nini? Marashi ya nini tena? Hey, we. Sijakata we, sijakata na unaongea hapo.
Hujui kutumia simu yako.
Tulia kwanza, nimefinya.
Mama hazikuingia.
Sawa. Sijui kama amesikia. So, sijui mtaningoja, hata mimi niko eager kusikiza. Mtaningoja.
Noma. Na ufanye mbio bana.
Nika. Fanya mbio. Karibu, karibu ndani.
Wait, Raf. Isikuwe ni hizi vitu tena umeniitia hapa. What am I supposed to do with these things?
Karibu tu ndani. Tuna solve maneno.
Come on, relax.
Hapana.
Relax.
Isikuwe ni hizi vitu umeniitia mimi hapa tena.
Ngoja, tulia, tulia.
Sio kila siku nitashindia hizi vitu kama ni shamba. Kwani hii ni shamba nafaa kuwa nalima kila siku?
Sasa si just
Hizi takataka hizi unaniitia nini?
tulia basi.
Nitulie ni uko na guts ya kuniambia wewe nitulie? Who are you?
Sina ubaya na
Wewe ni nani kwangu lakini?
Kuna something hata mimi
Unaweza nicommand anything?
Sawa, nyamaza, nyamaza.
wamenipigia, kuna something nataka kukwambia.
Yeah, come.
Sasa elewa tu.
Come sit.
But next time, don't try even to call me. Don't even try. I think I will block your number now.
Okay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Najua nimekosea. And I knew, nilijua tu utanijambia.
I'm going to block your number.
Ni kitu poa unataka kuambiwa.
I'm sure utanblock. Hata mi huwezi ni block.
Don't dare talk to me.
Sure, you won't block me.
You can have all your seat.
Kaa tu bro, kaa tu chini, kaa tu chini tumalize.
Because wewe ndio unataka kukaa.
Basi ukae huku basi.
Aha. Haya, acha mimi basi nikae huko.
Hebu tell me.
Ya, karibu.
Umeniitia nini tena?
Ya, karibu sana. Ni okay, mimi hawa ndo walinipigia simu. Wakaniambia there's something wanataka kusema. Na mimi hawajaniambia.
I think I warned you last time, don't ever to call me again.
Yeah, uliniwarn but kuna something wanataka kukuambia. Maybe ni kitu poa. Manake last time si ulitoka ukawaacha hapa. So mimi sijui walimaliza vipi.
Mko na lipi jipya tena leo? Nataka kujua.
Okay, relax. Relax. Najua, let me admit myself. Ever since you left, I've been really missing you. Like, just everything has been missing. Everything. Yeah. Mazee, shughuli za nyumba ni balaa.
Are you confusing me with Sylvia?
No, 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 no.
Missing who? Missing me?
Okay. I know you don't believe, right? Do you believe me? You don't. And I understand. But I think today is that day where we're going to revert a lot. We're going to maybe restart it afresh. Maybe you're going to make a very romantic movie out of this. You don't know. So just give me your ears or us. Us, let me just say us. Or me and her.
No, I think this is my last time I'll ever, ever give an ear to you.
And I think this is the only chance I need from you with the same. Like, not sure if it will ever happen again. Niko sure itawahi tokea. So, Raf, thanks bro. Mazee, thanks umeleta bibi kwa nyumba na ukaleta na huyu Shida mwingine kwa nyumba, though we just about to change the name Shida to something else. And, yeah, jua watu hukosa. Watu hukosa.
Sawa. Watu hukosa.
Yeah, watu hukosa.
Na unajua ukirudia makosa ndio sasa hapo kusamehewa ndo noma.
Sasa jua mimi sijairudia.
Sasa
Sure, sijairudia.
unless maybe ulishairudia, ushaifanya makosa kama sisi hatujui, but sisi tunajua hii ndo makosa yenye tumekupata nayo ya kwanza. So tunataka kupea Sylvia time. Sylvia, ulisema there's something unataka kuongea na mama bibi ya Alex. And nimesikia hapo ukisema mbona bibi ya Alex. Hujamuita ile siku sijui mlikuwa mnagombana je nini. Leo sioni kama mnagombana, leo naona kama mmekuja na uzuri labda.
Bibi Alex.
Kuna uzuri.
yeah.
Wacha nikukaribie. So kamera tuko sawa? Ah, okay, hebu niambieni. Mwambie chenye
Tell me. I'm here.
tuambie chenye imewaleta hapa.
Okay.
Na mimi pia niko eager kusikia.
Najua last time ulikasirika, but
Not the last time. I'm still very mad at you. How can you snatch someone's husband and just go with it?
I'm sorry. Sa si nishakwambia pole, just listen to me, sawa.
No, ngoja, ngoja.
Leo sina ubaya yoyote.
Hakuna, hakuna,
As you can see Milo nimecool.
Wakati ulikuwa
Sina maneno mingi.
hakuna, hakuna.
unamsnatch, ulikuwa unajua unachukua mume wa mtu ama ulikuwa umechukua?
Sikiza basi. Okay, sikia.
At that time sikuwa najua.
Acha niseme.
See, I told you the other time that sikuwa najua kama ameoa.
Sylvia, allow me talk. Okay, allow me talk. Unajua hakuna haja blame Sylvia. You can slap me, you can kick me ass off, you can do anything you feel like doing because mimi ndo nimekosa.
Like if not for Raf, kama sio Raf, ungejua na cheat na mimi singejua ameoa, si ni kweli?
Sio huyu.
Kama si Raf alikuja.
Endelea. I'm listening to you.
Yeah, so hapa ile after that time,
Are you crucifying me or what?
sio hivyo.
Okay, go on then.
Yes. Sa ile time tuliachwa tukaongea na Alex and the reason nilipatanga hiyo message.
So niliwaacha bado mkaendelea kuongea, mkabebana, mkaenda.
Relax, usikize basi.
Sio hivyo, just relax.
Sikiza, sikiza.
Leo hakuna madrama hapa, tunataka tu tusikizane, sawa?
Sa
So nafaa niwapatie nafasi msikizane na Alex.
me and you, sawa, tusikizane, tusiweke ile barrier ya enemies. Unajua leo ni wewe, kesho ni mimi, unaelewa?
Umekula nini lunch?
Don't confuse me with Sylvia.
Umekula nini lunch?
Sio hivyo, si unisikize basi.
Sikizeni chenye anataka kusema.
Sasa anyway, ilikuwanga hivi, alikwambia hiyo siku tuliana na yeye tulikuwanga bash, si ndio? So kwa hiyo party, a friend of mine alikujanga,
Hatuko bash. Nilikuwa bash na ulikuwa bash. Hatukuwa na nilikuwa kivyangu na ulikuwa kivyako.
but yes, sawa, haina shida,
Hata kusema tulikuwa na bash. Unaharibu kila kitu.
Whichever way mnataka kusema, mi najua you are together.
lakini tulikuwa pamoja. Yes, sa my friend of mine akakuja akaniambia, unajua anasemanga chali yako anakuanga ameoa. Nikamuuliza eti, akaniambia ni ukweli anakuanga ameoa. So and since nilikuwa nimeanza kumpenda, so unajua ile mapenzi ya mwanzo mwanzo inakuanga imeshika. So
Just say the point, say the point. Kwa mapenzi achana naye.
yes, so vile niambia ameoa, so mi nika feel guilty, like sikuwa nataka akuwe na demu mwingine kando yangu. And so ikabidi nimwandikie message ya kumprank yenye atafanya aache bibi yake anikujie mimi mwenyewe. Like angefeel vibaya kukuambukiza, so anikujie tuishi na yeye. But anyway, niliona tu,
So you are trying to sugarcoat all these things that it was a prank.
yeah, it was a prank ili to have him. You understand?
Lakini hata wewe pia hukuwa serious. Of all the pranks, HIV.
So unajua ukijua nishakuambukiza,
Ningejinyonga na sasa je, ningejinyonga ungefaidika aje?
unajua, nilikuwa najua tu utakuja consult, so
All you think is just simple. I think it's just simple to accept that you are HIV positive or whatever it is.
So in simple terms, mi nafikiri niko na shughuli zangu, mnataka niwasaidieni aje kwa hayo mahusiano
No, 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 no. Listen.
sasa si usikize.
yenu?
Now after all that, si tulirudi, nikaambia Alex it was a prank, akaniambia hawezi amini, and so tulitoka tukaenda tukapimwa na yeye pamoja.
Hapana, si pamoja. Ulienda hosi na mimi pia nikaenda hosi. Like, okay, chisitaki, I don't want to continue making me and you one thing.
Just the way she's saying, mliandamana the last time niliwaacha hapa, bado mliandamana na yeye.
Si hivyo, sio siku actually, ilikuwanga tu juzi, ilikuwa juzi.
Sio kila mtu alienda, kila mtu alienda.
So yeah, kila mtu alienda na tukapimwa na si wote tuko negative.
So should I go with the first statement, mliandamana ama kila mtu alienda? Because ya hapa is like you are trying to play me. Kuna games mna
I think at this point,
Like in short, nilimwambia to confirm, yeah, a confirm it was a prank.
plan kuhusu mimi.
So na mimi saa I have to, yani ilibidi sasa nimwambie ukweli, like alikuwa anataka prove kuona ni ukweli ama ilikuwanga prank. And the proof ilikuwanga, the only option yenye ilikuwanga kuprove ni kuenda kupimwa na kumwonyesha result zangu. So na yeye akapata hiyo courage ya kufanya nini? Ya kwenda kupimwa pia.
yeah. So, Raf.
Tutaamini aje sasa kama nyinyi mnatucheza tu hapa tu ndio bibi akuje?
Sasa, ah, I think I have those pictures, but maybe hatufai kuonyeshana or something. But mazee, hata mimi
Pictures. How does your picture prove it's your blood or it's her blood?
relax.
Picture?
But picture
Okay.
Tuko na picture.
itaprove aje? Unajua labda umepiga mtu mwingine akapiga.
Si mtu mwingine actually, yes, tulichukua
Mazee, usijali.
Don't try to play dramas again with me.
kuna picha, si la video, bado tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunapimwa for the proof. Unajua anaweza niambia enda upimwe, alafu sasa mi over sudden naenda kupimwa ama namuonyesha picha zingine, but ilibidi tu nichukue video aone ni ukweli, it was me and the result ndio hii.
Can I see that video? Kama uko nayo, ama hiyo picha. But picha mimi sitaki, mimi nataka kuona tu kama ni wewe. Ama labda umechukua, ama labda
So you also changed the password for this phone.
Ah, no really.
I'll change.
Like the password is nile ile tu.
Let me confirm.
Ah, somewhere here, I'll show you.
Let me confirm.
That video.
No, you are hiding something else again.
Hey, manze, I'm a happy man.
Acha nione.
A happy man. Lakini unajua, okay, mi hata there's something mi sielewi. Hata ungeniambia Ungekuja na prank ingine different. HIV. Like I almost died.
Unajua saa mi nilifeel tu vibaya, like hujaniambia uko na bibi, ulikuwa unanificha. And so unajua kale kaboy kanakujianga mtu.
Si ndio hizi hapo kwa file.
Let me check. No, I can't believe you anymore. You can do something malicious just to blindfold me.
Yeah, pia yako na video, you can watch it.
Oh man, no man. Like okay, but I'm still the same same guy we trust. Yeah, you can show them if they wanna see. If they wanna see, this is the case.
But
No yangu iko huko.
Sylvia can just go take the pictures anywhere she wants and
Okay,
No, but si unaona
come.
I have
ni
You want to
mine.
mimi.
tell me these are the pictures?
Sure, exactly. Like you can see my finger somewhere here. This is me, like
How do I prove this? Those are your fingers?
okay, there's no age.
hata hii kwanza.
Someone is having the same thing. No, okay, unaweza ona hiyo.
Hii ni okay, hii ni finger yako na inaona. Iko wapi?
Yes.
Hebu.
Unasema hii ilikuwa date ngapi? I can check the date.
Hii ni finger yako ndio.
And with the same
Which date was it?
Ilikuwa
same clothes that is zenye nimevaa, you can see.
when is the date? But okay,
See, check.
Me, I can't believe this.
I'm not
Date 3.
yeah,
Yeah, date 3.
yeah.
But hii I prove mimi si
We are safe people.
Mimi sioni proof yoyote hapa ya
okay. Okay,
Okay, Raf, okay,
kuonyesha kwamba ni just a
mama,
fanya hivi, fanya hivi.
pictures. You can just go request a picture from doctor.
mnaweza enda.
You know nowadays there is corruption.
Beba, sikia.
You can go corrupt a doctor and ask for a picture,
How?
Sikia.
But
Ni sawa, ni sawa.
then you just capture the...
Raf, beba picha, beba cameraman wako,
si hiyo ni video, si ume watch video ukaona yes,
Don't
twende kwa hosi basi tupimane huko kama mnaona ni tunadanganya.
he is the one. Yes, tunaweza enda si wote watatu.
Yes, nenda wote tupimwe.
Tunaweza enda si wote watatu hivi.
Yeah.
I think hiyo ndo best.
Like, yeah, like I'm still the same same guy you trusted way back.
But my main reason ya kuja hapa ni kuambia I'm so sorry. Like vile nilijuanga tu ameoa, nilifeel tu vibaya, like I want to destroy your family akuje kwangu.
Then sasa ungelipwa.
Like mi nilikuwa naona profit itakuwa kwangu 'cause utakuja kwangu. Like I'm sorry now, like yes, nimeona makosa tu ilikuwa kwangu. Like Karo, unaweza tu nisamea, si ndio?
Babe, she's sorry.
Are you the one to ask for forgiveness for her?
Okay. Okay, I'm also sorry for what I did, for whatever happened.
Oh.
People change.
Sylvia, I'm just asking for the forgiveness, sawa. Like mi I was guilt. Yani nilifeel tu vibaya. Kaa vile tu nilifeel vibaya anacheat na mimi, ndivyo pia nilifeel vibaya. Like he has a wife na hajaniambia.
Yeah, kwa sasa sikufeel vibaya. Hiyo mimi sijui hiyo ni njaa tu.
So I think for you, I was actually planning to revenge. Ningekufanyia kitu mbaya sana yenye ungewahi tamani kuangalia mwanamume wa mtu.
And that's why nilijirudia nikaona mi ndo niko na makosa.
I was planning a revenge. Hata ndio maana nikwambia saa hizi hiyo kitu nitoke kwenye roho.
Like nimeona hii si kitu poa.
Ningekufanyia kitu mbaya sana Sylvia. Ungewahi tamani siku moja ukae ufikiri uende kutafuta mwanaume wa mtu.
Na mimi
Like sahi nimesema pole.
unanitishia baba, unanitishia.
As for you, I think ni afadhali uende utafute, you have to form Unfaithful People's Association, ujue mahali utakuwa unawapata. Uende uhanye huko ufanye kile kitu ambacho unataka kufanya. Why should I even trust you?
Unajua, okay, unajua, I'm really feeling awkward that we hate Rizzy at this point. Like,
Yeah, go form Unfaithful People Association.
it wasn't even my fault.
Mujuane kwa pamoja kwamba hapa ndio tuko, ukimtafuta utampata hapa. Hakuna haja ya kwenda kustruggle ukienda uende kwa nini clubs, uende sijui wapi, uende unakusanya kila mtu.
I think
I was actually talking to Sylvia.
Lakini I think sahi amesoma lesson and pia mi mwenyewe nimesoma lesson.
Kindly give me time.
Pia si wote.
So for you Sylvia, nataka uniambie leo tukitoka hapa, just in case nikupate tena na Alex, even though saizi sina haja
Yes.
wapi, wapi,
naye, anaweza toka hapa aende afanye shughuli zake, lakini wewe nisikie hata siku moja ama nikupate tu, nataka itoke kwa kinywa chako mwenyewe uniambie ni nini utataka nikufanyie, because it hurts.
babe,
Kwa vile umekiri kwamba huku unajua kwamba Alex ameoa, that's the reason nimefanya nimekusamehea, lakini nataka wewe mwenyewe uniambie, just in case nikupate na Alex tena siku ingine, ama tu hata nisikie fununu, ungetaka nikufanyie nini?
wapi, tutakupata wapi? Wapi, tutapatana wapi?
Because chenye nitakufanyia hutapenda, hautapenda kabisa.
Okay. Sawa, mi nifanyie chenye utafeel for as long as hii kitu nimekuja kuitoa kwa roho yangu, nimesoma lesson like yes, if I'm dating someone nafaa kumjua deep inside, nijue kwake ni wapi, ameoa, hajaoa, ameoa, ako na girlfriend, about his ex.
Tutapatana wapi? Pengine Facebook.
So I think hii ni lesson tu nimesoma, like mi nimekuja tu Niwaunganishe muendelee na familia yenu. Yes, I think me and Alex, this is the last time tuna meet.
For your case, I can somehow understand
Thank you.
Yeah.
because wewe hukujua kama ameoa, lakini Alex
Alex was drunk the first case.
alitoka nje akajibeba na miguu zake when he met you, alikuapproach.
No.
Unajua in most cases mimi huwa si crucify wanawake. Tukiwa huko nje tutakutana na mtu na ile hali ya kutaka kupata ndoa, pia ulikuwa unajitetea, labda uliona ni mtu potential ambaye ungepata ndoa na yeye, lakini yeye akiwa mwanaume,
So, mnaacha vitu yote kwangu surely. Like,
mwanaume yule ambaye akili yake haiwezi kumwambia kwamba kuna familia ameacha nyuma, familia ambayo unafaa utetee, familia ambayo unafaa uilinde, usimame nayo kila wakati. Umesahau majukumu ya kuwa mwanaume katika familia yako. You just go outside there doing things just the way you want to do them.
ni shetani, ni shetani, ni shetani. Like,
Unaona kila mtu anapita, hata ukiona Google inapita, you just follow nyuma.
huwezi jua ni shetani.
Shetani, shetani ako wapi? Umewahi kutana na shetani wewe?
Actually,
How does the shetani look like?
Amekubali makosa yake na pia mimi mwenyewe nimekubali.
Na usimtetee pia na wewe.
Sawa.
Usimtetee.
Sawa.
Unajua hilo linaonyesha kwamba like you have a hidden agenda against me.
No, he did ajenda like okay, sawa.
So just leave him alone. The way umeshakubali kumwacha ukasema kwamba utajiondokea, utaenda kufanya shughuli zako. Nimekurelease, nimekusamehea kwa kuwa umekiri kwamba huku unajua lolote. So wanaume wakati wako huko nje ndio wanafaa kulinda familia zao, si majukumu yetu sisi. Mimi have kept myself for him knowing that it's a man, mwanaume ambaye nimepata, ambaye nafaa kukaa naye katika ndoa yangu, nafaa kulea, maybe tukijaliwa tupate watoto, because hata mimi sikuwa nimekaa na yeye sana. Anafaa heshimu kwamba he has just married.
Unajua, acha nikwambie. Pia sijui nitaelezaje, but there's a point here in life like upendo wa mwanaume mara mingi sana, yani I like, okay, like in short, we don't weigh man's love with sex. Like you don't say if whatever sex and something like sex and love in a man is something very different. So it's just a mistake that happened, but doesn't mean that I don't love you. Okay, doesn't mean that I don't see you the same way I used to see you before or way back. Okay, the love is still there.
Whichever way you want to see me, I don't care. I don't think that until now I have something in common with you.
I see you as my wife. I see you as my wife.
Your wife.
What do you say? Or if you think something changed at some point, it never changed. That's what I'm here for. Ingekuwa sikuoni kama bibi yangu, mi sasa hivi sijui, mi sasa ningekuwa nimeoa Sylvia. Mi sasa hivi ningekuwa tunaishi huku kwake mimi, ama angekuwa ashahamia kwangu. But I'm here because niliona makosa yangu na nikakubali, and I'm here to change. Like I'm here to prove you that it was a mistake. It wasn't something intentional. Ningekuwa niko sawa na whatever happened then, uko sure ningekuwa hapa kweli? Not really. Mi sasa ningekuwa busy najenga nyumba ingine.
Maybe this is the only opportunity yenye inawakutanisha pamoja na Sylvia. Who knows? You just want to show me to Sylvia that you are married. Tukitoka hapa mnaandamana na Sylvia, you just go doing your own things outside there.
Mi nimekuambia tu like mimi na Alex, I think this is the last time nitapatana na yeye. Mi hadi nishahama mahali nilikuwa nakaa. Actually, he knows nothing about me for now. Nimeamua tu kumwacha. Unajua Alex vile saa after tuliongea aliniambia tu like yes.
But before that, I just want you to be frank with me. Ni mara ngapi Alex aliwahi kuja kalala kwako? Usiniambie kwamba ni hiyo tu ilikuwa siku moja. Aliwahi kuja kwako akalala mara ngapi? Ukitaka mimi nitoe msamaha wangu kwenye roho nikusamehe kabisa, you have to tell me the whole truth.
Anyway, that was the second time alikuja kwangu. Amekuja kwangu ile wakati saa tulijuanga akakuja. And second time ni hii yenye alikujanga yenye tulitokanga na yeye party akiwa mlevi tukaenda na yeye kwangu. Yes, that was the last time.
That's the first time.
But you said mmekaa naye for 3 months. Unataka kusema hizo 3 months mko mna meet?
Hamjawahi kutana naye hapo katikati tena.
Si
Sasa unaona hapo kuna
tulikuwa tuna meet huko tao nini, ananipeleka out but
So he had all that money ya kupeleka watu out.
hatuku that's why sikuwa nataka
Uniache kwa nyumba mimi.
Pana tulikuwa tuna nini tu hapo juu ya nyasi ya Jeevanjee.
nimwache.
No big deal.
Just a normal meetup.
Jivanji eating the trees or eating what?
No. We just sitting on the grass there and making our stories at some point.
Stories about what now?
Okay, I'm even feeling a bit ashamed talking the things I'm speaking right now. I wish mngenipea tu chance different, mnipe topic ingine ya kudiscuss apart from discussing how I used to meet Sylvia and how we used to have a good time. Like, it's very shameful.
No, it's like it benefits me in a way because for me to forgive him, for me to forgive her completely, I just have to know each and every detail about her and you.
Yeah, and that's why I'm frank.
You know,
Sitaki kuficha chochote.
Sitaki mimi nitoke hapa.
Acha tu niseme tu yote nitoke kwa roho, like yes, kila kitu ujue na ujue everything, then handle him. Yes, na muendelee pamoja, like mi siwatakii mabaya for now.
Okay, Mr. Man, what do you have to say? What reason do you have to love me?
I don't know what makes you think that something that's new that has been there for that while can be just broken in the one day mistake. Can't just happen. Ingekuwa inaweza happen, then I think ingekuwa imefanyika long time ago. But since it's something that tumekuwa tukibuild, we've invested our time, we've invested our resources, tukajiinvest sisi wenyewe in this, we can just let it go. Okay, I rather can just let it go. Because I placed my bet on you.
I know for a family to stand, it depends on a woman's decision. Lakini mimi, kwa vyovyote vile, I can't visualize myself coming back to you, making life together again. After all, I had trusted you. I had given you all my heart.
You just have to trust.
I had sacrificed a lot because of you.
You have to trust me. Like, that's the only thing you have to do right now. The only thing you have to do right now is forget whatever has happened. Well, yes, it happened. Just put in mind that the involved subjects may apologize and they have explained everything to you. You have to understand.
The only person,
I'm just a man. I'm just a man. I'm not God.
the only person I have forgiven so far is Sylvia because she said she didn't know even that you're married.
Thank you. Thank you.
But wewe ulitoka kwa nyumba.
But do you know why?
You just carried yourself holy hadi kwa nyumba ya mwanamke. Ukaniacha mimi nimelala kwa nyumba, then the following day unakuja kunidanganya kwamba ulikuwa party. What party?
Unajua mbona Mungu decided?
Why can't you even tell the truth?
Yeah, I'm okay. I'm speaking the truth now, and I'm trying to use as simple as possible parables to make you understand this. Unajua mbona Mungu hakuwa shetani direct, akatuma Jesus akufe?
Unless uniambie hizo stories za Mungu na shetani.
Huwezi jua, si ndio?
Yeah, niambie because seems umeshaanza kuwa pastor ama sijui umeanza kuwa shetani.
Jesus,
Sasa wewe niambie msimamo wako, labda umeanza kuwa shetani.
no, Jesus is a she, not a he. Hiyo ni grammar problem, mistake. So wewe sikia. Shetani angeua because hii dunia ingekuwa inabore sana bila temptations. That's why this happens.
So you telling me like uko side ya shetani ama uko side ya gani? Why are you telling me these stories?
Tena niseme, do you know why, the same same reason mbona ni Jesus tu alikuja na Mungu ako na nguvu kushinda shetani. Na mbona yeye mwenyewe tu angepiga shetani teke akufa. Akatuma Jesus akuja akakufa kwa ajili yetu sisi. Which means kuna kwanga na second chance in life. Unaona? Na
Nakwambia mimi hata univalie ngozi ya kondoo, hata uvalie ngozi sijui ya shetani ama ngozi ya nani, I don't think I'm going to forgive you. Because jambo lililonifanyia Alex is very bitter.
I understand.
It pierces my heart.
I understand. I understand whatever you feel.
Ni kitu ambacho siwezi nikaamka kwamba siku moja nikwambie yes, I have forgiven you, let's continue with life. Hata kama nitakuja kukusamehe kwa maisha yangu, of which I don't think I will ever do. Sioni kama maisha itaweza kuja kurudi the same like we used to live.
Itarudi. I'm sure itarudi. Very sure. The problem is that there's a time I told you, like, we don't have to be building a relationship basing on makosa. Let's build it be basing on our faith. If you still want to date, like I still wanted to be your husband, your dearest person. That's why I'm here. Now, nika have your faith, your belief kwa mind. I still want to be with you. If you will have the same same, then talk very simple. Just as 1, 2, 3. Yeah, it's just like stepping out from your bed, To the floor. Very simple. Like you don't even have to think much about it. That's kama bado uko na hiyo mind unataka to be my wife.
For me to decide to be yours, my heart had been broken a number of times. And I think I actually told you that the day we met, I told you my heart were already in pieces.
Then I'm sorry that
It was the last pieces that I was collecting just to be with you.
I did it again.
So you made sure that you break it again into many pieces that we can't collect again.
Just come with it and finish. I'm going to make it back for you. Just collect the pieces and finish whatever it is. Mwenyewe nitaijenga. Like I'm going to rebuild that heart. Rebuild it and make it something. Okay? Like I'm going to make it look like a beautiful doll. Like just when I met you. I'm sure you don't know when I met you or where I met you, right? A long story. I'll tell you that tonight. Okay? Just the time and I feel like hearing me. But it can make that relationship look more flowery and make your broken heart to become a whole again. Yeah.
So uamuzi wa mama ni gani?
Okay, mi sioni kwamba niko na nguvu za kuendelea kuongea kwa sasa.
Tuambie tu decision yako.
Vile nilikuwa nimeshamwambia na Rafu nilikuambia saizi mi naishi maisha yangu. Nimejiendeleza, have even gone more steps kuliko vile tulikuwa pamoja. Sioni tena kama naweza bomoa maisha yangu ya sasa tena nirudishe nyuma.
Hata mimi kuna steps zingine nimemake. Tukiongeza kwa hiyo zake, tutakofa.
Once lost trust, it's hard to regain. As for me, siwezi nikaenda kuishi na mtu sina hiyo trust na just living. Life is to enjoy, is to live your life to the fullest.
No, I just need you. Then, okay, acha trust kwako basi ukuje na
Mimi nilikuwa nimejiendeleza sana tangu nitoke kwake. Actually ilinifanya hadi nikaambia wazazi wangu what happened because sitaki niishi maisha ambayo wazazi wangu wanaona kama mimi nacheza na ndoa yangu. I had to explain it. So for me to come back to him again, it will take a process.
It's okay, I'm ready for the process.
Process itabidi ameinvolve wazazi wangu, awaeleze kwamba kilichonifanya nitoke kwake ni nini. Na ahidi wazazi wangu kwamba he is going to live by his words.
As I've always done.
So mimi nikitoka hapa naenda tu kwangu, nitarudi kwangu Rafu. Sidhani kama naweza rudi kwa Alex hivi hivi kienyeji. You may never know. Labda kuna vitu zao wamepanga na Sylvia.
Yeah, ni kweli huwezi rudi kwake tena.
Hakuna vitu tumepanga.
Watoke hapa tena waandamane. Mimi nawapatia bado freedom yangu yao.
Okay, Sylvia amesema saizi amewaacha.
Siendi kuwafunga. So it's upon her yeye mwenyewe aone kama atawacha, kama ataendelea, but mimi nimeshamsamehea.
But before urudi kwake, please confirm the testing kwanza.
Sure, yeah.
Sawa?
Yeah, the testing I think ye mwenyewe atatafuta muda, atanitafuta.
Confirm kwanza usijipeleke.
Sitaki hata ajue mahali nakaa. I think nilikuwa nimemblock, actually nilikuwa nimemblock since I didn't want anything to do with him. So I'm going to unblock him. Nitamunblock. Ye mwenyewe atatafuta time. If truly ni mtu ambaye ameketi chini amejifikiria nini anataka kwa maisha, ameona kwamba ni heri anirudie. I may even decide to give him a second chance, but itakuwa vigumu, ita take time sana.
Ako ready kungoja.
So it is him aplay cards zake ipasavyo.
Sure, I'm going to do that like perfectly, and I promise like it will never happen. Like I never thought that there are again. Just want to make sure, like I'm going to maintain the sheet. I'm going to make it as clear as possible. As always, like I've always been a good husband and a good boyfriend.
So atatafuta muda wake, anipigie simu, we go have a test together,
Mm-hmm. Leo tu,
we confirm our status.
leo tu.
If at all it's still intact, he can go back, find a way to reach my parents
Sure, hiyo ni simple.
and involve them in this process of reconciliation.
Hiyo nitapita pale Kajiado bro, ng'ombe ni 350.
And then after that, wazazi wangu ndio wataamua. Okay, in as much as hata mimi niko na uamuzi wangu, si wazazi ndio wananiamulia mambo ya ndoa yangu, it will depend with Alex. The way he's going to play his cards, hiyo ndio itakuwa hii ndoa. Unajua kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ndiye kichwa cha familia. So kichwa kikiwa kama kina hekima, Ama kinafikiri na right way, atajua vile atafix familia yake. Na pia mwanamke, kwa ile hekima ya mwanamke ama uamuzi wa mwanamke, utafanya ndoa isimame. As for me, kama ataenda kucheza vizuri, turudiane, I promise to stand with my family. But I think sitampatia tena chance. This will be the first and the last chance. Akijaribu kucheza, basi aende na aende kabisa, amuoe yule ambaye ameona anamfaa zaidi kuliko mimi. Because ikifikia hapo sasa sitakuwa naona manufaa yangu yote kwake. Yeye ndiye atakuwa amefanya peke yake uamuzi.
Raf leo demu mrembo. Wewe umeona kweli?
So
Hiyo utamwambia tu at your own time.
itategemea na uamuzi wake.
Eh.
Na itategemea vile atacheza cards zake. Sioni kwamba niko na la ziada lingine unless
Sasa okay, nashukuru. Sasa kitu mimi naomba, hata mkitoka, naomba tu mwende. Juu ukisema ati akirate time yake si poa. Saizi vile mko hivi, ingekuwa poa tu kama mmemchukua, pitia VCT.
No, kindly.
Si
Yeah.
Actually,
umesema hutaki ajue place unaishi. Pitia VCT, test, yeah, uta unblock, but kitu poa ingekuwa njia rahisi, hizi ndio mmekutana.
nita unblock namba yake.
Unge create time, muende tu hata kama vile, hata kama Sylvia pia ataenda na nyinyi, muende mtest, then sasa kila mtu aende kivyake. Unaona? So that baadaye sasa mtaongea. Sasa tayari ushajua ni results ni nini. Sasa ndo at least muongee, aende home kwenu. Solve maneno mrudi pamoja. Badala ya saizi wewe uende kivyako, yeye aende kivyake, mtampange tena sijui mnaenda visit. Maybe yeye atakuwa busy, wewe utakuwa busy, hamtapata time, huyu pia hamtampata. Sasa mimi na
Mimi, I can't trust him kutembea na kwa hiyo barabara. He can even plan something bad on me.
Who?
So, mambo zenu wote nyinyi wawili siwaamini.
Okay, Rafa anaweza tufuata sisi wote, like akue
So, mimi I think I suggest ni better akienda anaweza niambia hospitali yenye tutakutana huko for my own security.
okay bro, unajua si.
Oh, okay. Si naweza nunua
Ataniambia hosi kwamba tukutane hosi fulani date fulani hata kabla ni unblock.
naweza nunua hizo kits tupimane kwa nyumba.
Mimi sasa sijui, sasa nyinyi mtaamua.
Mimi siwezi kuja kwako. You just tell me, you just call me over the phone, you tell me a specific hospital that we're going to meet, then we arrange.
It's okay, kwa hosi basi.
We meet there.
Hapa Kenyatta. Hiyo nini hiyo branch ya Kenyatta iko hapa.
Whichever way, wewe mwenyewe utaamua kama mwanaume. I think you still have your own head. Kama Sylvia hajakubebea kichwa yako, you can think right. Kama amekubebea tena, you can think your own way vile unataka kufikiria, maisha ni yako.
I think okay,
Mwanaume ndiye mwenye boma.
naomba ikuwe last time jina langu na la Sylvia linakutana kwa the same statement. Like just try to avoid that. I don't wanna get mixed with the Sylvia thing again. Hata tu kwa statement.
Ni sawa basi.
Me I think nitaondoka tu niwaache hapa.
Ah, utaenda tu na wao tu, hakuna shida.
Yeah, nenda na wao.
Sylvia, I mean Ralph,
Utaenda tu na wao tu.
Come.
Juu
as I have already told you, si trust security na watu.
Come on, babe.
In as much as
Si ya watu ni
ni sawa.
nimewasamehea,
mimi na mimi nime.
Okay, wewe utaenda tu nje, utashuka tu utaenda kuchukua tu hata kama ni motorbike uende kivyako. But do fanyeni hiyo test kwanza ndo mrudiane.
and I think even I can call a Uber here ikuje nibebe juu security yao watu wawili imeisha kabisa,
like alafu.
Really?
trust yao imeisha. Yeah, I can call even a Uber.
Okay.
Ama unaweza nilipia Uber leo by the way.
Why not?
Just call a Uber then.
Okay.
Sure. Let me see, let me see.
So mkitayarisha mambo na Uber, thank you so much guys for watching.
Hii kuna hamu bana.
Tumejaribu kusolve maneno na still nitapewa feedback vile
Okay, bye. Sure.
Yeah, just call a Uber ikikuja.
kutaenda. So bye guys.
Nitatoka nitaenda.
Eh.